Karibu sana, hii ni Rimoy Digital VICA 7 jina langu, na kama ilivyokuwa kawaida tunazungumza mengi kuhusiana na soka, na leo hapa niko na James Shabaya Sheka kama ambavyo iko kawaida, anatuchambulia kuhusiana na mengi ambayo yameendelea weekend hii hapa kwenye zile mechi za FA, Yanga dhidi ya TMA katika dimba la KMC, lakini pia pale Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha ambako Simba walikipiga dhidi ya Dodoma Jiji na mwisho wa siku walifanikiwa kulipa kisasi licha ya kwamba ni kwenye michuano tofauti na kule ambako walibanwa mbavu katika uwanja ule wa Jamhuri pale Dodoma ambako walitoka na sare ya bila kufungana. James Shabaya Sheka, uko shwari?
Niko fresh kabisa.
Mnyama.
Kama siku zote namshukuru Mwenyezi Mungu.
Weekend ilikuwa vizuri au kuna namna ambavyo ilikuwa kama haieleweki?
Weekend ilikuwa fresh as long as unapumua mambo mengine yanaenda fresh.
Mwananchi Yanga anabanwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili anafanikiwa kufunga goli moja, mechi inamalizika kwa ushindi wa goli 1-0. TMA ambao wengi waliona ni nyepesi sana mbele ya wananchi Yanga anawabana mbavu. Namna ambavyo uliutazama mchezo TMA, kile ambacho waliweza kukifanya kwenye mchezo ule na namna ambavyo Yanga pia walistruggle kuweza kupata ushindi kwenye ile mechi, uliona ni mechi ya namna gani, na TMA pia ilikuja na mpango wa namna gani ambao ulikuwa ni mgumu kwa Yanga?
Kwanza mimi nichukue fursa hii kuwapongeza TMA. Unajua wengi wanaamini hizi timu za madaraja ya chini huwa zinakuja kuzuia tu, lakini wale jamaa jinsi ambavyo walikuwa wanazuia, hawakuwa wanazuia kwa maana kuwa na idadi kubwa ya wachezaji nyuma, na badala yake walikuwa wanazuia kwa kupossess mpira pale ambapo wanaupata. Kwa walikuwa wanapiga pasi zinafika, wanacheza, yani wanacheza comfortable playing. So walizuia kwa namna ile, lakini sasa kitu pekee ambacho kilikuwa kinanyima uwezo kupata matokeo ni ule ukomavu. Unavyocheza na Yanga lazima kidogo uwe matured enough. So hawakuwa na ule ukomavu mkubwa na wa kuweza kutengeneza nafasi, lakini pia kubatu kwenye maeneo mengi hususan katikati.
Kipindi cha kwanza kuna shot moja ilipigwa, Masalanga alikuwa amesogea ile.
Yes, nakumbuka ya. Sasa hiyo ni utashi wa mchezaji mwenyewe kuamua kufanya attempt, lakini haikuwa kwenye mpango wa mwalimu.
Kupiga.
Lakini mpango wa mwalimu ulikuwa ni kuwazuia Yanga wasi create nafasi nyingi, lakini kikubwa kwa kucheza na sio kukaa nyuma na idadi kubwa ya wachezaji. So ndicho ambacho mwalimu wa kikosi cha TMA alikifanya na alifanikiwa asilimia kubwa sana. So na kuwakumbusha tu kwamba huyu mwalimu ni yule ambaye alifungwa na Yanga kwenye michuano ya Muungano Cup kule Zanzibar. Alifunga goli 1-0. Nafikiri alikuwa na timu ya TM, ya Mlandege kama sikosei. So jana pia akaweza kufunga goli 1-0. Maana yake ni mwalimu mzuri, ana uwezo wa kufundisha timu hata ya daraja la kawaida na bado akaonesha soka safi.
Kauli yake ambayo alizungumza baada ya mchezo ya kwamba anapokutana na hizi timu kubwa haogopi chochote, labda ni kocha ambaye mwenye jeuri anapokutana na hivi vilabu vikubwa.
Ni kocha mzuri, ni kocha mzuri. Kitu pekee ambacho kinampa jeuri kwa maana huwezi kuwa na jeuri alafu huna sehemu ya huna kitu ambacho kinafanywa na jeuri. Kwa hiyo mbinu zake, ubora wake pia unamfanya kuwa na jeuri, kwa sababu jana haikuwa mara ya kwanza kocha huyu kukutana na Young Africans, ilikuwa ni mara yake ya pili. Toa taulo la goalkeeper. Kama uliona goalkeeper lingine na taulo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kuingia nayo.
Kipindi cha pili hakuingia nayo.
Lilitolewa na kuna gloves zake za akiba alikuwa nazo pembezoni mwa goli lake. Kwa hiyo kuna mtu aliruka ukuta akaenda akachukua zote zile, na baada ya hapo kipindi cha pili mambo yalibadilika. Zile nafasi ambazo Simba alikuwa azitengeneza kipindi cha kwanza na same scenario kipindi cha pili, ndio maana Simba akapata mabao matatu kipindi cha pili, dakika 15 tu za kipindi cha pili. So hayo siwezi kuamini sana, lakini kwa swali lako msingi ni kwamba nafikiri Simba walikuwa bora kwenye upande wa kureact. Reaction ya timu kubwa ndio inavyotakiwa kuwa. Yaani timu ukishashambuliwa ama ukishatanguliwa, wewe kama timu kubwa una benchi kubwa la ufundi nzuri, una wachezaji bora, hawana changamoto yoyote, why not usireact baada ya kuweza kufungwa kutanguliwa? So kitu ambacho kifanya Simba jana ni ile reaction kubwa kwamba tumefungwa, second half tunarudi vipi? Ndicho ambacho naamini kilichofanyika ni maelekezo ya kocha mkuu kwa maana Steve Robert Barker kwamba kipindi cha pili kinavyoanza, dakika 20 za kwanza, kama hatutakuwa tunaongoza basi tuwe tusha level lile bao, kwa maana kusawazisha. Ndicho ambacho kinaweza kufanyika jana.
Sheka, goli lilofungwa Jibril Kasali, wengi wanazungumza sasa, ni mashabiki wa Simba, hana level za kuchezea Simba, lakini pia kuna wengine wanazungumza wanasema ya kwamba bado Selemani Mwalimu Gomez hajawafunga midomo au hajawaziba midomo mashabiki wa Simba?
Kusema kweli, Tanja Mamadu Kasal Jibrila, golikipa wa timu ya taifa ya Niger.
Sawa.
Mimi bado hajanifurahisha performance yake, to be honest, hajaniridhisha performance yake. Golikipa mzuri, lakini kuna mistake ambazo anazifanya ambazo zinapelekea effect ya moja kwa moja kwenye club.
Msifie mpigaji pia Sheka.
Licha ya mpigaji, lakini kwa namna ambavyo waliruka ule mpira umepigwa nje ya 18 yard, sio nje ya 18. Kama umepigwa maana yake ulikuwa unauona, lakini still goalkeeper alienda kiushahidi, lakini hakwenda kwa attempt kudaka ule mpira. Ni kama aligeresha kwamba nimeruka, lakini hakustahili kufunga ile bao. Mimi naweza kusema hivyo unless kama kulikuwa na deflection, lakini kama niliangalia vizuri hakukuwa na deflection yoyote. Lakini goli la Napamba Jiji Mwanza alifunga goli la kizembe. So kuna goli pia alifungwa, kuna mechi hapa katikati pia lilikuwa ni goli la kizembe. Like to make it short ni kwamba Simba inabidi watafute golikipa mwingine kwa kama if they want to compete kwenye level za juu zaidi ili wafike mbali, pia wanahitaji kuwa na golikipa bora kama Djigui Diarra, kwa sababu kwa huyu simuoni kama ataifikisha Simba. Unajua pale ambapo backline inapitwa, wewe golikipa unafanya kitu gani kuiweka timu salama?
Timu salama.
So Djigui Diarra, kuna mechi nyingi ambazo Yanga walitoa sare na timu za ligi kuu, isingekuwa ubora wake pengine huenda Yanga angekuwa poteza michezo mitatu mpaka minne. Mchezo na Mbeya City kule Mbeya, mimi nilikuwepo uwanjani, ile nafasi ya Vital Simba Yanga dakika za usiku zile, unakumbuka?
Ndio.
Isingekuwa Djigui Diarra,
Ningeongea mengine.
nafasi iliyopatikana dhidi na TRA pale Arusha, nafasi ya mwisho ile, Diarra kafanya save ya maana kabisa.
Za kutosha.
Lakini pia mechi dhidi
Mechi dhidi ya Simba, dhidi ya Azam.
ya Simba pia ya Azam. Kwa hiyo ukiangalia zile mechi zote Yanga alikuwa anatakiwa kufa, lakini umahiri na ubora wa golikipa uliwafanya Yanga waendelee kuwa bora na waendelee kuongoza mpaka ligi mpaka hivi sasa tunazungumza. Kwa hiyo Simba watafute golikipa mwingine. Nimesikia taarifa ambazo sio rasmi kwamba huenda wakaachana na Musa Pinpin Camara. Mimi sioni sababu ya kuachana na Musa Kamara. Kama ni kumtibia, ushamtibia, ashapona, ashaanza mazoezi na still wana muda mrefu hapo kuendelea kurecover mpaka msimu unavyokuja. Kwa nini wasingempa mkataba mwingine mpya alafu endelea kukaa Simba msimu unaokuja awasaidie? Lakini kwa huyu goalkeeper mimi simuoni kama pengine atawasaidia Simba nao. Mmoja kati ya watu ambao pengine wanaweza kaipelekea Simba kukosa ubingwa ni goalkeeper.
Kwa Selemani Mwalimu Gomez wanasema bado hajawaziba wana Simba midomo licha ya performance nzuri siku ya jana.
Unajua kuna kauli aliongeaga Kibabage wakati anatambulishwa Simba kwa mara ya kwanza. Alisema kwamba kwa wale ambao wanaamini kupitia Selemani Mwalimu, alisema kwamba kwa wale ambao wanaamini kupitia yeye waendelee kuamini. Lakini kwa wale ambao hawaamini kupitia Nickson Kibabage basi waendelee kutoamini, lakini yeye atafanya kazi yake. So hata mimi nimekuwa nikizungumza na Selemani Mwalimu, ni mtu wa karibu, nazungumza mara nyingi, tunachati na vitu kama hivyo. Mimi nimekuwa nikimwambia bwana, cha kufanya yeye usianze kuhangaika na mambo ya mitandaoni. Bahati nzuri wewe ni mchezaji mkubwa, umecheza Wydad Casablanca, umecheza mashindano makubwa, platform kubwa ambazo pengine hakuna Mtanzania ambaye amesha kucheza mashindano kama yale. Wewe ndio wa kwanza. You have not.
Mapenzi yake, lakini kuna mapenzi na kuna reality.
Kwa turudi kwenye kauli ya Kibabage.
Kibabage kwamba ambao hawaamini amini, acha uwezi kula.
Kama unaamini kwa mwalimu amini, kama uamini endelea hivyo hivyo.
Bahati nzuri hakuna anayekulazimisha. Yaani kama umwamini mtu usimwamini, kama unamwamini mwamini, endelea kumwamini na kumpa hope, kwa maana tumaini. So mimi namuona Selemani Mwalimu kwa sasa ndo top striker kwenye nchi yetu kwa wazao, hata kwa wageni, kwa sababu hata wageni nani anafanya vizuri sasa hivi. Ukimtoa Fabrice Wangoi wa Namungo ana magoli 8.
Bwana Mungu. Manane.
Depo alikuja lakini sasa hivi kaumia kwenye injury, so alikuwa anafanya vizuri. Huwezi kujua akirejea atakuwa na ule moto ama atakuwa na moto wa kawaida. So kwa sasa ambaye kwenye top performance Selemani Mwalimu anafunga, asipofunga ata attempt, na sio kila mechi mchezaji afunge. So kwangu mimi nafikiri watu waendelee kumuunga mkono Selemani Mwalimu, na bahati nzuri ni mshambuliaji wa timu ya taifa, kila national call up inavyotokea anaitwa, kwa nini usimuunge mkono?
Maneno ya Isa Mbuzi, Selemani Mwalimu hawezi akaifunga Fountain Gate.
Wasemaji bwana, wasemaji ni washereheshaji.
Ni kama anampa kodi hivi Selemani Mwalimu.
Ni washereheshaji wale. Alafu bahati mimi nikwambie, moja kati ya watu ambao watakuja kuuona ufalme wa mbingu wakiwa wamechoka sana ni wasemaji. Yaani hawa watu ni waongo. Manara juzi kazungumza. Anakuambia kuna wakati mwingine anaongea kitu anasema mimi ni mwongo.
Aliwahi kuzungumza pia Valentino Mashaka akasema amejali mwongo sana.
Mwongo. Yaani of course ni mwongo. Yaani kuna nyakati ambazo unaona kweli kweli anachokizungumza hapa, yaani na amekaza jicho kweli, kakaza kweli shingo. Lakini ni uongo mtupu, maskini wa Mungu.
Naona kabisa hii hamna kitu.
Hamna kitu.
Teka refu kuliko goli kumbe wala.
Yes, Ahmed Ally, Ali Kamwe, wasemaji wote wa hizi timu za ligi kuu. Bahati nzuri wengine ni marafiki zangu, tunafanya kazi pamoja. Hichi kitu kipo na sometimes unampigia simu baadaye, akwambia, ndugu yangu hapa nimeongopa hapa, nimedanganya umma. Lakini unaelewa kwa sababu uwezo kama msemaji ambaye unajua msemaji, moja kati ya kazi kubwa ambayo imemfanya awe pale, kazi anayopewa ni kutetea na kulinda brand ya taasisi yake. Yani whatever happens, yani haijalishi kimetokea nini, wewe kaa upande wa taasisi. Mtu anaona ni nyeupe, wewe sema nyeusi. Na ni kweli watu wanaamini hivyo kwamba ni nyeusi ni nyeusi. Wachezaji hawa ni marafiki zetu. Mchezaji anakupa scenario ya club, pengine kuna hiki na kile kimetokea ndani ya club. Ukimpigia msemaji akupe clarification ama ufafanuzi, anakuambia kitu kingine tofauti. Lakini mchezaji anakuambia 1 2 3 ambayo ni reality. Lakini kwa sababu msemaji ndio kauli ya klabu, inabidi tusimame nayo, lakini ni uongo sometimes.
Ya klabu.
Kwa hiyo Isambuzi ni kaka yangu. Mimi nimefanya kazi na Isambuzi Global TV. Nimefanya naye kazi pale kwa muda mrefu, amenipokea, amenifundisha kazi mpaka naondoka naenda kuwa mratibu wa timu ya wanawake Fountain Gate Princess. Kaniacha pale, kaniachia mikoba. Alikuwa mkuu wa idara ya michezo na kaniachia mikoba, nikawa mkuu wa idara ya michezo kwenye ile taasisi.
Global.
Kwa hiyo namfahamu vizuri, mimi nampigia simu hata saa 8 za usiku namjua. Kwa hiyo nilipost ile video pia nikamtagi pale na akajibu. Lakini kwa ni kwamba Selemani Mwalimu kwa aina ya timu kama Fountain Gate, timu nzuri, na bahati nzuri amepata kocha mwingine pia mzuri mzoefu, Fred Felix Minziro.
Nzuri.
Kwenye hii mechi sioni kama Selemani Mwalimu atamzuia kwa sababu takwimu zina hukumu Fountain Gate. Wameruhusu mabao mengi sana. Yaani moja kati ya timu ambazo zinadaiwa zina ile negative ya mabao ni Fountain Gate pia.
Sheka, mechi ya kwanza ya Fountain na Simba, Fountain wakawa hawajakamilika, wachezaji wengine majeruhi, wakabidi tu waforce hivyo hivyo wacheze.
Ya, walicheza sibishi.
Na msimu uliopita mechi ya pili walibanwa mbavu Simba.
Hakubana mbavu ile isipokuwa mtu wa Simba au kama mchezaji wa Simba ndo aliamua alisaidia kubana mbavu.
Ndio kubanwa mbavu kusheka.
Mechi ya kwanza mimi nilikuwepo Benjamin Mkapa pale, mmoja kati ya wachezaji ambao walifanya kazi bora sana ni mchezaji wa timu ya taifa ya Burundi, kama unamkumbuka jina lake linanitoka.
Rasta mmoja hivi jezi nambari 8.
Yes, jina lake linanitoka kidogo. Ni mzuri sana. Simba aliwasumbua sana katikati. Sasa hivi simuoni muoni, lakini walicheza vizuri licha ya kuruhusu goli 3, lakini kwenye mchezo huu, baada ya mchezo ule Fountain Gate walikuwa na performance nzuri mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi wamefukuza makocha wangapi? Walianza na Mohamed Muya akaondoka, akaja Mohamed Laiza juzi umetangaza kuachana naye, amekuja coach alikuja pia mwanangu mshikaji wangu Robert Matano kutoka nchini Kenya akaondoka. Juzi kaja Fred Felix Minziro. Na huyu nafikiri kazi kubwa ambayo kapewa ni kuhakikisha kwamba timu inafanyaje, inabaki ligi kuu.
Inabaki ligi.
Ndo kazi mama ambayo naamini Wanaweza sitangaze, lakini mimi naamini hivyo sababu wako kwenye relegation zone, wako kwenye nafasi ya 14, kitu ambacho sio sawa sana kwa timu nzuri kama Fountain Gate ambayo mimi pia nimekuwa nikifanya nao kazi kwa ukaribu. Kwa hiyo Selemani Mwalimu mimi naamini atawafunga sababu defense ya Fountain Gate, ndugu zangu, sio nzuri sana, lakini pia hawafungi sana mabao, katikati kuna shida, magolikipa wanaruhusa. Kwa kifupi, Fountain Gate ni timu ambayo watanisamehe kusema hiki kwamba ni timu ambayo bado haijakamilika.
Okay, sawa. Kwa kumalizia tu kwa sekunde kadhaa, Djigui Diarra nje mechi tatu, Yanga mikono salama, hawajaruhusu goli kwenye hizo mechi tatu, anarejea baada ya kumaliza adhabu yake.
Yeah, sasa hichi ndo kitu ambacho mnasemaga kama mchezaji anaanza kikosi cha kwanza, basi wewe ambao na akipata majeruhi ile anaanza kikosi cha kwanza, wewe unayepata nafasi basi onesha, yani show kwamba you deserve to be there, yani onesha kwamba nastahili kuwepo hapa. Sawa. Hussein Masalanga mechi mbili kadaka dhidi ya Pamba, mechi ngumu dhidi ya TMA, mechi ngumu, lakini still ameonyesha performance nzuri na hakuweza kuruhusu bao lolote. Mechi dhidi ya Tanzania Prisons, Yanga alishinda goli 3-0. Abu Twalib Mshery kaonyesha performance nzuri na amekuwa na mwendelezo kwamba kila anapopewa nafasi huwaga haruhusu goli, kwa maana Abu Twalib Mshery. So Yanga wana magolikipa top goalkeepers kwa maana Mshery, Masalanga, Djigui Diarra, lakini pia alikuwa mmoja ambaye yuko majeruhi kwa sasa, Khomeini Abubakar. So naamini kwa hawa magolikipa ni level ya timu ya taifa kabisa, lakini shida tu ni kwamba wana golikipa ambaye namba moja ambaye no way timu inapokuwa inataka matokeo. Na nimekupa mfano mwanzo hapo, kuna mechi kama nne Yanga alikuwa anastahili kufungwa kabisa, kupoteza alama tatu, lakini yeye ndo aliweza kuwanusuru na kuwafanya waendelee kuongoza ligi na kutoruhusu bao. So mechi tatu hizi hakuwepo Diarra, lakini still Yanga hawajaruhusu goli lolote na timu na wamefunga magoli 7 katika mechi hizo tatu, wao hawajaruhusu goli. Kwa hiyo ni takwimu nzuri kwa magolikipa ambao waweza kuchukua nafasi ya Djigui Diarra. So niwapongeze na waendelee hivi hivi.
Shukrani sana.
Asante.